Dawa ya 4A9 ni dawa inayotokana na miti, haina kemiko yoyote, na kwa mujibu wa taratibu zetu imesajiliwa kwa taratibu za Baraza la Tiba Asili, lakini kingine haina kemiko, lakini unaweza ukatumia kwa mtu yoyote yule, awe kinga zake ndogo, anaweza akatumia mtu mwenye kansa, mtu mwenye sukari, mtu yoyote mwenye tatizo la kinga, na asiwe na madhara yoyote katika mwili wa mwanadamu. Lakini hizi zingine ambazo mimi napenda kuzitambua kama karanga, zina madhara mengi katika mwili wa mwanadamu, lakini hiyo sio kazi yangu kuizungumzia. Wale wanaotumia wanajua kitu cha namna hiyo. Lakini unapotumia hiyo, kama mtakuwa na kumbukumbu nzuri, wakati Brigedia Rupogo alianzisha TACAIDS ile alivyofariki, kabla hajafariki, wakati anastaafu alizungumza maneno haya ambayo nanukuu: kabla hamjaenda kula hizo dawa ARV, tafuteni ufumbuzi, mtakapokosa muende kula hizo dawa. Tafsiri yake ilikuwa nini? Nilivyomuelewa mimi, unapokwenda kula ARV, tafsiri yake unaachana na mfumo wa kinga zako halisi, unakuwa na kinga ambayo sio halisi. Ndio maana huwezi kuiacha. Na hata kwenye kikao na wanasayansi wa hapa walisema TR-MSIGWA, mtu akitumia dawa miaka 10 au miaka 15 anaweza akawa negative. Nikawaambia kuna wengine wanakula ARV za Uingereza miaka 20 hawajawa negative. Kwa hiyo tunaweza tukachagua tuendelee kula miaka 20 dawa ndio tupate negative na hatuwezi kuacha, na tutumie dawa miezi miwili tupate negative. Kwa hiyo inategemea mtazamo wa yule muhusika. Je, ale dawa kwa muda mfupi, aachane na kula dawa muda mrefu na asipate infection yoyote kwenye damu, au aendelee kula dawa maisha yake yote? Hii haitomuhusu Msigwa, hii itamuhusu mgonjwa mwenyewe muhusika, atatizama kitu kizuri ni kipi aweze kutumia. Lakini mimi nikawauliza, tokea HIV ingie Tanzania mpaka leo hii ni miaka 40, ni mwanasayansi gani Tanzania aliyotengeneza au kujaribu kutumia dawa kutengeneza dawa ambayo ina msaada mkubwa kama hii ya 4A9? Au ni dawa gani mliotengeneza? Jibu halipo. Hakuna dawa yote iliyotengenezwa na taasisi katika masuala haya, au Watanzania wanaijua, au labda niulize kwa Watanzania, ni dawa gani iliyotangazwa na taasisi hizi zetu za utafiti ambayo imetengeneza dawa ambayo Watanzania wanajivunia na wanaitumia kuhusu mapambano ya VVU katika Tanzania? Jibu likawa ni rahisi tu, hakuna. Naam, kiufupi.
Lakini pia tofauti ya dawa yako na dawa nyingine ambazo zinatumika kufifisha maambukizi ya virusi vya UKIMWI, lakini labda utufafanulie, wengi wanafahamu kama kuna ARV peke yake ambazo ni dawa zinazotumika kufifisha virusi vya UKIMWI, labda kuna dawa nyingine.
Siwezi kusema dawa zingine kwa maana ya jina, lakini ninafahamu hapa hapa Dar es Salaam kuna dawa nyingi sana. Mimi najua watu wengi sana wanakuja kuniambia, watu wanaotafuta suluhisho, bwana, kuna dawa fulani inasaidia, kuna mtu fulani anasaidia. Dawa ziko nyingi sana, lakini mimi niliwahi kuuliza swali hili wizara husika, niliuliza tokea nianze kuleta tafiti zile za kwanza za kukusanya maoni, na hii ukienda kwenye YouTube yangu utaona tunakusanya maoni katika mkoa wa Morogoro, kuwauliza bwana, 49 unasikiaje, umekusaidiaje, kuona ina uwezo gani wa kudhibiti magonjwa nyemelezi. Wizara husika wakasema hakuna. Kwa hiyo mimi nahisi ni mtu wa kwanza, na hakika ni mtu wa kwanza kuwathibitishia kwa vielelezo na sehemu husika kuwa 4A9 ina uwezo mkubwa sana kuliko hizi ambazo tunaambiwa ni za kisayansi, na ushahidi ni mwingi tu. Kuna mtu katumia dawa ya ARV miaka 9 kapata kilo 1. Kuna mtu katumia dawa 4A9 mwezi mmoja na wiki 2 kapata kilo 9. Kwa hiyo utagundua ipi ni bora na ipi inatakiwa ipate nafasi kuwasaidia Watanzania, kama dhamira ni kuwasaidia Watanzania. Yeah. Tafiti yangu kwa mtazamo wangu mimi naona ina msaada mkubwa sana katika hasa katika watu wenye maisha ya chini. Kwa mfano watu sasa hivi, na hili nilitoa mimi wakati tunazungumza na watu wa UKIMWI, niliwaambia tuna uwezo wa kuondoa virus kwenye damu, lakini muhusika au mgonjwa husika mtamsaidia kujua kiwango cha virus kiko kiasi fulani. Lakini akikutana na mtu kama mimi nikimwambia hebu nithibitishie, anawezaje kuthibitisha? Nyie mtabaki na faili lake. Tunawezaje kuhakiki kama kweli hivyo vitu vipo ama havipo?
Kwangu mimi itakuwa ni ngumu, kwa sababu nataka kujua kutoka kwake virus wake wameshuka kiasi gani. Maana yake apime kila baada ya wiki, no, kila baada ya miezi 3 au baada ya miezi 6, kila baada ya mwezi akitaka kujua afya yake, au baada ya miezi 3. Maana yake atenge bajeti ya 200,000 na kitu kuangalia viral load peke yake, atenge kiasi cha 70,000 au 80,000 kuangalia ini na figo, ili aweze kujua dawa anayokula ina msaada kiasi gani na imeleta tija ipi katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo gharama hizi zote akitumia 4A9 hizi zote itakuwa hakuna. Kwa hiyo akitumia 4A9 unaondokana na gharama kwa kumtizama mtu mwenye kipato cha chini kuliko mtu ambaye utasema ni kweli lazima tuangalie wingi wa damu, lazima tuangalie acid, lazima tuangalie sijui mafuta, lazima tuangalie CD4. Ni kweli, lakini je, mtu huyu ana kipato hicho? Mshahara wake unakidhi kufanya hivyo? Ni swala haliwezekani. Kwa hiyo ukitizama tafiti ya Msigwa ina msaada mkubwa sana Afrika kuliko tafiti ambayo tunaiona ni bora na ya kisayansi ambayo leo Tanzania wana miaka 40 hawajapata suluhisho. Naam.